Uko wapi jamani? Zaidi ya lisali moja mimi nimesimama hapa afu mimi mnanichelewesha. Wapi sikuoni? Ah.
God have mercy upon us.
Kione kwanza.
Kwanza dada, naomba nitangulize samani zangu za dhati kwako. Kipindi unanipigia simu nilikuwa kama mtaa wa tatu, wa nne mpaka wa tano darajani pale. Kuna kiwanja tu watu tunakiuza. Sasa yule ambaye kwa tunamuuzia kiwanja tunamwambia hiki kiwanja kinahitaji milioni 80. Yeye anasema ana 70. Na 80 anasema ana 70. Kidogo tu pale pale kipindi tunavutana, akatokea mteja mwingine akatop up. Akasema mimi na 90. Pale pale tukachukua sisi tukamuuzia. Tukaanza kulaumiwa. Sasa kipindi tunalaumiwa pale ndio ukaona unanipigia simu, tukawa tunatatua mgogoro tumemaliza, nikasema acha nije nikuone.
Unajua nimekaa hapa zaidi ya lisali moja afu mimi nachelewa. Hivyo naomba tuende ukanionyeshe nyumba iko wapi.
Labda nikupe sifa za nyumba kabla tujaenda. Uzuri wa ile nyumba, mwenye nyumba yule ambaye anakaa na ile nyumba, mume wake shafariki. Kwa hiyo yeye yuko mwenyewe mjane. Nyumba za wajane hazinaga shida. Si umeelewa vizuri? Alafu nyumba inajitegemea, iko yenyewe. Si unataka nyumba inayojitegemea?
Eh, sitaki yenye watoto wengi na mimi.
Ehe, inajitegemea. Yaani kiufupi ile nyumba unaweza ukaiita yatima. Sio, unaelewa vizuri? Kwa sababu si imekaa mpaka nyumba zingine zimeitenga.
God have mercy upon us.
Iko yenyewe imekaaga. Kuna wakati ukipita inasikitika. Alafu ngoja nikuonyeshe. Uzuri nyumba yenyewe iko WhatsApp.
Naomba ni nzuri, nzuri. Kama ni hiyo nzuri.
Umeiona?
Nzuri, twende basi tukaiangalia.
You get it?
Sasa ngoja nimpigie dalali mwenzangu ili aje tukupeleke sasa.
Kwa hiyo hupajui.
Sio hivyo, mimi sinitumia WhatsApp. Ila anayepajua akija hapa wewe mwenyewe utakubali.
Haya haya haya, mpigie mimi niondoke, nishachelewa.
Achelewi. Dalali anaitwa Dalali Ganslay msafi. Mkuu. Mteja tayari ninaye hapa. Na yani sisi tunakusubiria. Tuko hapa kijiweni tunakusubiria wewe. Kwa hiyo wewe ukifika ndo tunaenda site. Sawa. Ujitahidi ili tusimkwaze. Si huyu hapa.
Na nini naye bwana?
God have mercy upon us.
Dulla Makabila, hebu ngoja kwanza bwana. Haya. Dulla Makabila bwana analalamika sana eti kwamba nimempangisha wagomvi. Si unajua pale Mbosso pia amepanga pale pale. Alafu Baba Levo naye anahamia hapo. Na mimi nishakula hela ya Mbosso. Sasa Mbosso hataki kukaa karibu na Baba Levo.
How?
Si atamuibia Melody, si atamuibia nini?
Kweli, kwa sababu ila kweli anatakiwa atafutiwe nyumba sehemu nyingine. Unajua kwa sababu gani? Akisema Mbosso akae hapa, Baba Levo hapa, Dulla Makabila hapa, Mbosso ndo atakayeteseka.
Umeona?
Kwa sababu atakuwa akikaa vibaya analogwa na Dulla Makabila, hajatulia anaibiwa Melody na Baba Levo.
Ngoja kwanza nikuulize swali.
Umeona?
Wewe umekuja hapo unajua kabisa nawasubiria nyinyi nikaangalie nyinyi. Wenyewe mmekuja mnaanza kuniambia masuala ya Mbosso yanahusu nini mimi?
Ah, sawa. Mteja ni huyu?
Huyu.
Okay, sawa kabisa. Hivi ni nyumba ipi?
Si ni hii nyumba ambayo huyu mama alifiwa na mume wake, mume wake alikufa amenyanyua miguu juu.
Ile ya mjane pale? Ah, ipi haijaondoka?
Bado.
Safi. Dada, kama ni nyumba umepata. Kwanza ulimwambia kama iko stand alone, yani nyumba iko upweke.
Nilimwambia.
Iko yenyewe tu karibu na barabara. Sasa uzuri wake, wewe mambo ya luku si umeme umekata wala hautakuwa unakusumbua kwa sababu pale iko barabarani, yanapita ma bodaboda kibao, magari, kwa hiyo wanakuwa wanakumulikia hata kama hauna umeme.
Oh.
Dada, kama alisahau kukwambia ni kwamba ile nyumba bati lake limekaa hivi. Limekaa hivi kwa nini? Kimtego. Mvua ya mawe ikinyosha, ikianza kupiga hapa juu ikinyoka kabisa inabonyea kidogo, inakwepa mawe.
Kuna dili tena.
Umeona? Ikija mvua ya upepo ina bendi namna hii. Kwa hiyo ile nyumba uzuri wake wanaitaka the magic house, nyumba ya ajabu.
Basi.
Kila kitu kiko sasa.
Twende basi mnionyeshe nachelewa.
Sawa, anakuonyesha. Alafu nasikia kuna dili nyingine imeingia hapa. Kwa hiyo tukiclear hii, kuna jamaa mmoja anasema tumpangishe engineer, anataka ghorofa
Ingia.
Kaka.
tatu nadhani.
Ile ya pale juu. Oh. Sawa.
Kwa tukimaliza hii, samahani dada, samahani, ni biashara tu.
Hivi mnajua mnanichelewesha?
Tukimaliza hii tunaenda kwenye hiyo.
Yaani mnanichelewesha, tundukeni basi maana sio mnachokifanya. Mbona kuna chocho sana hii?
Hii.
Ukiwa na stress unaona ni chocho.
Ila ukiwa umeshiba.
Lakini ukishapata pesa au ukala ukashiba, uchocho utakuwa nao wewe.
Sister, nilikwambia ukawa unadhani labda nakutania. Angalia, tazama ili hekalu wewe mwenyewe. Na naamini nje umelipenda na ndani utalilike.
Na akichelewa inaondoka.
Ah, usimfanyie hivyo mteja wangu. Naomba umvumilie please.
Nyumba ni nzuri. Fungue niangalie ndani.
Fungulie sasa.
Mimi ufunguo sina. Mimi hii nyumba ndo naijua, lakini ufunguo nao dalali Warioba hapa. Ngoja nimcheki.
Kwa funguo hamna tena.
Usiwe na haraka.
Protocol. System.
Warioba. Oh, changamka babu, hii nyumba tayari kuna mteja hapa tuko naye hapa.
Ala.
Yaani hana kipengele babu, njoo ufungue hapa, iangalie, alipie, tuondoke. Basi poa, sisi tuko hapa. Niko na shoti.
Warioba wai bana. Ah, Warioba ndo anayo kumbe.
Warioba ndo ameshikilia nyumba.
Mbona dada? Huyu hapa.
Hello. Mwambie nitamuona kesho.
God have mercy upon us.
Nataka nimuonyeshe nyumba kidogo hapo.
Sawa. Basi sawa, kuna sehemu tu niko nikitoka.
Wewe madalali wenzangu.
Kuja kupangisha hiyo nyumba chap. Warioba.
You get it?
Niambie Ganslay.
Kwaje ndugu yangu?
Kama kawa kabisa.
Sasa mfungulie.
Kwanza mwanangu nakushukuru sana. Lile deni lako ulilonipa la yule mheshimiwa aliyekuwa anataka nyumba Kenya lilitiki na ashaingiza kiasi kwenye akaunti yangu. Ila kwa kuwa umenifurahisha nitakutumia shilingi 5,000.
Kaka fungua, nachelewa na lisaa kabisa.
Samahani mara moja. Mama Ruta. Nimekwambia naomba uchukue shilingi milioni 3 hapo mkabidhi huyu Juma, atakuja kuchukua hapo sasa hivi na pikipiki. Sawa sawa.
Jamani fungueni basi, nachelewa, ujue mnanichelewesha.
Mara moja. Okay, sawa dada. Hapo usalama ni asilimia zote. Si mlimwambia kwamba hapa ulinzi uko vizuri?
24/7.
Lazima apate chumba ambacho hakina mambo mengi.
Sasa umfungulie angalie.
Lakini sasa kabla hajaingia, hii nyumba pia imeshikiliwa na dalali mwingine kwenye masuala ya maelezo ya humu ndani. Labda tungempigia simu ili aje au anaweza akaendelea kwanza.
Aendelee kuangalia.
Aendelee kwanza.
Haina neno.
Ah, nakucheki mwanangu, nisikilize na kucheki, bado niko na issue nafanya.
Alafu sikia. Tuwekane wazi.
God have mercy upon us.
Kwa sababu kwa sasa hivi tumekuwa na ile tabia mtu akileta mteja akipewa ya mwezi mmoja anamaliza nayo mwenyewe, si unaelewa? Kwa hapa tupange kabisa kwamba ikitoka yani tunaigawana hapa hapa. Si unajua zile. Kwa sababu unamwona kama ile juzi nyumba ya pale umepangishwa babu, hujatupa hata shilingi 100.
Na hiyo ni pasu kwa pasu. Unataka ubishi. Ile dili kwanza ulizingua kweli mura. Sasa hizi ukituzingua tena tutakutema mura. Haki ya nani tutakutema.
Niko nje ya muda.
Hamna, umewahi mkuu, umewahi.
Sasa na wewe tunakupigia simu muda mrefu ulikuwa kifuani kwa mama.
Mitikasi mitikasi ndugu yangu. Si unaelewa tena.
Muda ni mali bwana.
Kashaingia.
Kashaingia, itabidi umpe maelekezo.
Sasa ni kwamba sawa, huyu hana kipengele.
God have mercy upon us.
Kwa hiyo wewe si ndio umesoma maelekezo ya mwenye nyumba, utampeleka.
Yote yote kabisa.
Lakini sasa mnaambizana kabisa wanangu, kwa sababu imekuwa sasa hivi kwamba mtu anapoleta tu dili,
Natumai umeipenda nyumba. Lazima anailipia sasa hivi. Bwana mimi hakuna mteja mnanijuaga, nikiletaga mteja nyinyi wenyewe mnamuona mteja huyu ni mteja kweli.
hii naichukua mimi.
Dada, hata kama umesema unaweza ukasogea kidogo pembeni, maana tunaenda na
Hana kipengele.
Dada.
Kiufupi kwangu mimi sio mbaya sana na sio nzuri sana, ila ngoja nimpigie mpangaji ambaye ni mhusika anahitaji nyumba aje angalia, anaweza akaridhia yeye.
Kwamba wewe
Wewe sio mpangaji.
Mi dalali.
How?
No, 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 no.